Karibu katika Kahawa na Beda Msimbe. Leo na mgeni mzuri tu ambaye watu wengi mnamfahamu. Tumezoea kumuita Nabii Mswahili. Ni Nabii Mswahili kweli kweli. Tunataka tuzungumze mambo mengi kuhusu mambo ya industry ilivyo. Na tuko serious kweli, lazima tuichambue industry yetu, na leo mgeni wetu atatueleza jinsi anavyotengeneza sinema zake, faida anayoiona, hasara yake, nini anachotaka kifanyike kwa jamii, na pengine tutazungumza kidogo kuhusu soko. Karibu Sheikh.
Asante sana.
Niambie Nabii Mswahili.
Nashukuru Mungu kwa kuwasili maeneo haya.
Karibu.
Asante sana.
Hii Nabii Mswahili, hebu nikuulize swali la mwanzo tu. Kwa nini ulitengeneza Nabii Mswahili?
Kimsingi mwanzo ilikuwa inaitwa Kasumba.
Ilikuwa inatoka Sumba.
Lakini kutokana na matatizo ya kiserikali ndo filamu sehemu ya kwanza na ya pili ikawa na migogoro nini kwa wakaguzi wa sinema. Ikabidi nisitishe pale, ikabidi nianze tena moja niite Nabii Mswahili. Lakini Kasumba ikawa imetoka katika mtindo huo. Unajua mimi nina tatizo la Kiswahili, yani uelewa ya tukawa tunapishana kwa sababu tafasiri yangu ndio inaniponza. Kwa hiyo ile Kasumba kutokana na misukosuko niliyoipata katika ukaguzi, nikaona hii sasa inabidi niite Nabii Mswahili. Lakini ukitazama filamu ya Kasumba utaona wazi kwamba hii ilikuwa Nabii Mswahili sehemu ya kwanza na ya pili. Lakini kutokana na ufafanuzi ulikuwa mkubwa sana, mwisho vitu vingine vikatolewa na serikali, ikabidi nianze tena Nabii Mswahili. Kwa nini Nabii Mswahili? Kwa sababu unajua filamu ni mtego. Yaani na jina linatakiwa livute, kwa sababu nilisema nikiita Nabii Mswahili bado watu wa dini watataka wajue, kwa sababu watu wa imani mara nyingi ndio wanakuwa na hasira zaidi na ni watu wepesi sana kusambaza kitu. Kwa hiyo nikaona kabisa nikiita Nabii Mswahili watu wa imani wa kwanza watakuja ili wabishe, kwa nini huyu awe nabii? Sasa ukiingia ndio naenda kukutana na tafasiri ya Nabii Mswahili kwamba yule mtoto jina lake Nabii, baba yake mzee Mswahili. Kwa hiyo ndio maana hata katika sehemu ya 6 aliulizwa, kwa nini wewe unajiita Nabii Mswahili? Na yeye akauliza swali, mimi naitwa Nabii, baba yangu anaitwa Mswahili, wewe unataka mimi niitweje ili niitike? Na jibu lake unaona limefafanuliwa, liko vizuri kwamba yeye halina matatizo.
Halina matatizo.
Na kisha akauliza swali, wewe unashangaa mimi kuitwa Nabii Mswahili wakati hapa duniani kuna mtu anaitwa Godi na yeye anaenda kuabudu. Kipi tushangae?
Ukitazama mtiririko wa sinema zako, ukizitazama unaona kwamba umejenga zaidi kuondoa matatizo ambayo kila siku tunayo hapa. Wewe unafikiri kwamba mafanikio ya Nabii Mswahili yako kwenye vichwa vya watu?
Naona kuna mafanikio makubwa kwa sababu unajua hii ni elimu kwa njia ya burudani.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi waliona, niliona wengine wanatafasiri. Kwa mfano kama nimeenda Kenya, Kenya kuna mabadiliko makubwa sana kupitia filamu ya Nabii Mswahili, kwa sababu wengine waliandika kwenye maguta, kwenye matoyo, wengine wameandika kwenye bajaji, wengine wameandika kwenye magari ili kuwasilisha ule ujumbe. Na ujumbe ambao ulimata sana niliposema kwamba usipokee zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Sasa kuitafasiri hili neno ndio linaenda linarekebisha maisha ya watu. Unajua semi ni kama aya kwenye vitabu vya imani, yaani kwamba kitu kimoja kinakuwa na maana pana. Kwa hiyo yani tiba imepatikana na watu wametibika, baadhi wachache tu wasionaona ndo hawatibiki, wagumu wagumu, lakini na uhakika kwa kuwa naendelea watapata tu tiba.
Kwa hiyo unataka kuniambia Nabii Mswahili anaendelea
Nabii Mswahili anaendelea katika mfumo wa DVD, upo mpaka 6, ila kimedia ipo mpaka 12, ipo season 2, season 1 mpaka 12, season inayofuata mpaka 12 pia.
na uko tayari kuziingiza sokoni ama
Akataka DVD tayari ipo sokoni, ila kwenye media bado sijapata media
iko sokoni? Inaweza.
ambayo mimi naweza nikapata kile ninachokihitaji ili kuwasilisha.
Wewe unahitaji nini?
Mimi nahitaji, yani ukiachilia mbali burudani, kuna kitu kingine kinaitwa kipato ambacho kitasukuma kwenda kufanya kazi nyingine ili tuendelee, burudani iendelee na elimu iwe kubwa zaidi.
Katika swala la elimu, ile fimbo ulikuwa na maana gani?
Unajua, kwanza nilikuwa naenda kuelekeza watu thamani ya miti duniani. Inawezekana kabla ya binadamu Mungu aliumba miti. Kisha akaona tunatengeneza kivuli, natengeneza kivuli ili kitokee nini? Ndo akawaumba binadamu, akawapa akili mara mbili ya wanyama. Sasa sisi binadamu tulipofika tunakuwa kama wachafuzi sasa. Tunaanza kufanya matumizi mabaya ya kitu tulichokikuta.
Yaani ile miti. Lakini ukitafasiri miti unaona mti unamsaidia sehemu kubwa sana binadamu kuliko kitu chochote kile. Ndiyo maana nikaenda kuelekeza thamani ya miti. Mti sio kazi yake kumpigia. Ndio maana mwanafunzi anaposoma, mwalimu unaposimama kumpiga mwanafunzi na mti, ukirudi katika vitabu vya zamani, waliofanya ya matendo ni mafirauni. Sasa wewe unasimama kama ni mtu ambaye unatangaza mema alafu unatumia fimbo kumpiga mtu. Mbona unabeba matendo ya Firauni alafu unavaa kivuli cha mema? Kwa hiyo tunaenda kufundishana, kwa sababu unajua mwalimu ni yule anayefundishwa kufundisha.
Kwa nini uliamua kutumia tatizo la saikolojia ya akili kama kichaa?
Kwa sababu mwandawazimu ni Kiafrika, mwandawazimu ndiye mtu pekee anayedharaulika kwanza. Kimsingi mwandawazimu ndiye anayejua mitaa mingi sana, lakini mzima akipotea njia muulizi mwandawazimu. Sasa kwa kuondoa ile kwamba nisiulizwe kwa sababu na unafaa uenda wazimu sasa, alafu unasema hekima kwamba kwa kuwa mniulizi, ila mimi nitasema hii gesi kagundua Makonde, majiko anauza Mchina.
Unajivika ndawazimu alafu unaendelea safari.
Kwa nini? Sasa wewe utanidharau, lakini mimi nitatangaza wazi. Kwa mfano kama Nabii ukiona inavyoanza, alipiga sauti mbele ya bendera ya taifa akasema dhahiri kwamba Mungu kishaibariki Afrika, Mungu kashaibariki Tanzania. Kisha akafafanua baraka pekee alizozishusha, Mungu kashusha muogo, mti ambao katikati kuni, juu mboga, chini chakula. Tunataka baraka gani? Mungu huyu katushushia mnazi Afrika, mti ambao unajenga nyumba. Yaani nyumba ili kamilike chanzo chake ni mnazi. Mnazi ulivyochanua ndio watu wakaona kumbe tunaweza tukajenga tukapata kivuli kwa mtindo wa nyumba. Mnazi unatoa ezekeo, mnazi unatoa kuni, mnazi unatoa, yani unatoa nazi ambayo chakula chake ukila hadi watu wanakisifu wali nazi. Tunataka baraka gani? Baraka zinaondoka. Ndio baraka moja watu shushia gesi. Alafu modify wanafanya watu wengine. Baraka zinaondoka. Sasa ili nifikishe ujumbe, ukiwa mwandawazimu, ile picha ikionekana watu watakamuone mwandawazimu anafanya nini, ndio ujumbe utakufikia kwa njia yoyote. Kwa sababu mheshimiwa, hapa kwetu tuna elimu ya vyeti. Elimu ya vyeti ni nzuri kiasi chake. Kwa mfano, ukisoma shuleni, ukitoka ukiwa kama profesa, una uwezo wa kuandika bango, mkaa safi unapatikana hapa. Lakini kimaarifa ule mkaa wenyewe ukiushika unachafuka. Sasa somo hili la maarifa jamii ndo shuleni sasa hivi alipo. Lingetufanya sisi wa Afrika tujue mengi sana.
Jamani, mnaona tunu tulizopewa? Hizi ni tunu kubwa. Yaani unaweza ukachambua vitu, ukaeleza, ukaelimishwa kwa kuangalia makando kando yako mwenyewe. Hebu tu break kidogo. Tukirudi bado tunaye Nabii Mswahili. Lakini safari tunataka tuzungumzie kwa nini msungo? Kwa nini?
Tindikali kwenye udongo huwezi kuonja, lakini itoshe kusema kwamba ile ladha ya limau ndio tunailinganisha sasa na tindikali.
Akishakuwa na ugonjwa huu, shughuli za jamii haziwezi kufanyika. Kweli?
Si kweli. Bahati mbaya sana watu wengi wanaopata changamoto hii ya tezi dume umri pia unakuwa umeenda. Wengi wana miaka 60, 70, 80. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya umri shughuli zilishakoma zamani au zilikuwa hafifu tangu zamani.
Tuliomvutia kumchukua mama, ama kulikuwa na quality zingine mama anazo ambazo wewe unajua kabisa lazima hizi, kwa jinsi baba ninavyomfahamu mimi, alikuwa lazima awe anazo?
Ehe. Kwa kweli mimi nasema kwamba wanaume wana vitu vingi, wana testi nyingi wanapotaka kuchukua mwanamke. Lakini ili umchukue mwanamke kuna sifa tatu ambazo zinaweza kupelekea kuoa mwanamke huyo.
Karibu Beda Msimbe Television. Kwa nini msungo?
Msungo, unajua sisi watu wa pwani kwanza natakiwa tuheshimike sana. Watu watuheshimu sana sisi watu wa pwani.
Niambie.
Sisi watu wa pwani tumegundua fikra, tumegundua kwamba fikra inauma kuliko ngumi. Sitaki nikosee, ila shiaku msimatusi, 90% ya watu wa pwani ndio viongozi. Sisi hawa wengine watani zetu huku bara huku wao ni nani tu ni Wanafaa kuwa walinzi tu. Ukipiga 90% jeshi limejaa na watu wa bara. Asiakumsi matusi. Hilo neno linasimama kama msamaha. Sijui unanielewa vizuri.
Dada, kwa nimekuelewa, nimekuelewa.
Sasa msungo kwa pwani tafasiri yake ni mtu asiyeenda jando,
Mm. Aha.
au mtu ambaye kaenda jando akafundishwa na yule ngariba, halafu yeye hakuelewa, akarudi na matendo yake kama aliyoenda nayo. Unajua tabia mtu abadilishwi, ila anaongezewa tabia nyingine. Inatakiwa aifuate ile, aiache, atajua mwenyewe, lakini tabia yake inabaki vile vile. Sasa msungo, ukitazama filamu ya Msungo, nilikuwa nazungumzia msungo aina mbili. Kuna mmoja yeye alifuzu, sio msungo, alikwenda jeshini akafata matakwa ya jeshi, akaenda kuwa mpelelezi, kumpeleleza yule bwana Athman Mbinga, afu akaenda akapeleleza akapata mimba.
Mm.
Mimba ikakaa miezi 8 ndo akamkamata mtuhumiwa. Huyu sio msungo, maana yake amefuzu alichoelekezwa. Tukaja katika mila sasa. Yule binti, kwa nini huyo jamaa alikamatwa? Kwa sababu yule binti alikuwa haachiki, ni msungo. Unakaa naye ukimwambia hiki akusikilizi. Mwanaume kurudi nyumbani roho inauma. Sasa narudi nyumbani tena, kiza kikiingia tu roho inaanza kukereketa. Ukirudi ukimpa talaka anachana. Sasa yale yote ni matendo ya msungo, tunaenda kuelekeza. Kwetu sisi ukipewa talaka achika. Ndio ile sasa msungo akazua madhara yale yote, kwamba huyu naye kumbe na yeye alikuwa sio msungo kwenye jeshi, ila kimatendo kakiuka miko, aliolewa ila alifanya kazi ya upelelezi. Muoaji sasa alipokuja kugundua mkewe ana mimba, akamwambia wewe ndio ulinipeleka kwenda kusomea ikozi. Kwa hiyo ikozi inasema sitoisaliti nchi yangu, haisemi sitoisaliti ndoa yangu. Ndio maana nimesaliti ndoa kwa kumudu mwananchi.
Hey, Madebe, tafadhali taratibu. Yaani mimi nataka twende taratibu.
Ndio.
Unasemaje? Huwezi ukasaliti ndoa yako. Yaani hakuna kipengele cha kusaliti ndoa hapo.
Katika kiapo cha kiserikali unasema sitoisaliti nchi yangu, sio ndoa yangu.
Katika kazi, katika kiapo cha kiserikali, nchi yangu. Lakini sio kwamba sitozidi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa maneno mengine, kwa jicho lako wewe, kwamba ile ni sawa sawa.
Ni sawa sawa, si kala kiapo. Kiapo ndo kinasema kila kitu, yani yuko sawa kabisa. Hakuisaliti nchi yake, kasema ukweli, na ndio baada katekeleza, kapata mimba afu amerudi kwa mumewe, ana wasiwasi. Anaambia haya ndio matunda kile tunachokitafuta. Si unatafuta hela eh. Sijaisaliti nchi yangu, niko hapa. Unajua nielekeze kitu kimoja.
Mm.
Sijui sisi watu ambao tunaamini maarifa ya jamii tuna tatizo gani?
Mm. Mm.
Lakini tunaona kabisa hili tatizo hatuna sehemu pa kusemea. Kwa mfano, mimi siamini katika kitu kimoja.
Mm.
Leo madaktari wamekaa, wametengeneza, wanataka kutokomeza malaria. Angalia sasa kilichotumika ni kwamba ile kinga ya malaria ambayo zile dawa za kupuliza puliza ili wadudu wafe inauzwa shilingi 7,000. Alafu dawa yenyewe ukipata malaria inauzwa 1,500. Sasa hapo utatokomeza malaria?
Unaongeza.
Kuna mchaga gani atakayekubali kutoa 5,000 wakati akiumwa anaenda kutibu 1,500? Si bora mtu atasubiri aumwe ili akatumia 1,500.
Wewe unatengeneza mzaha.
Yaani itakiwa kwamba hii kinga iwe bei rahisi, alafu dawa ndio iwe bei kali, ili mtu akija una ile dawa kweli bei ghali.
Eh. Bega. Kwa hiyo lazima
Hapa nikiumwa hapa anaweza kaniacha au madokta nikafa.
kwa hiyo nianze utaratibu wa kutengeneza mazingira.
Nianze utaratibu wa kinga. Lakini sasa imekuja kuwa tofauti, kinyume chake. Ndio hii tutapambana mpaka kesho kutwa, malaria haiwezi kutokomea. Kwa sababu mtu asubiri kuja niumwe, nikienda pale napewa dawa shilingi 7,000, shilingi 700. Huku kinga 7,000.
Kwa hiyo sasa mimi sijaipata vizuri huu msungo. Kama tulikuwa na msungo wawili, mmoja ametekeleza kazi yake, mwingine anachana talaka. Mm. Na wewe ndio ulikuwa mume pale.
Ndio.
Wewe ulijisikiaje kuvaa viatu vya Bwana Athman?
Unajua tunapoandika tunaandika maisha ya watu. Sasa kuna yule mtu yule ambaye unatakiwa uvae uhusika wake. Mimi kwa mfano nikitengenezaga sinema, kwanza naanza kumchora ni mtu wa aina gani, yaani naandika michoro kama skeleton. Kwa hiyo nakaa na timu yangu nasema tumtafute huyu. Alafu kuna mtu ambaye kazi yake ni makeup. Yeye ndio inabidi amtengeneze yule. Yaani kwa mfano mimi nikisema bwana nataka nivae Fido Dido. Tumemwona Fido Dido katika chupa eh. Sasa yule mtu wa makeup ambaye anaitwa Uchukiota, yeye ndo anaenda kumtengeneza yule Fido, wewe ndo huyu. Sasa ni tulivyotazama yale matatizo tukaona kweli haya alimkuta Bwana Asmani. Bwana Asmani Mbinga. Kwa hiyo tumtengeneze kwanza, tukamtengeneza. Inauma sana, unajua kiukweli inauma sana, lakini hakuna jinsi. Lengo letu tunaenda kuiambia jamii hii ni sawa.
Huyu kafuzu amekuwa sio msungo huko sasa jeshini, ila akaja kuwa msungo katika mila. Kakiuka kwa sababu kimila sisi mke huwezi kubeba mimba nje. Lakini yeye sasa mume alivyomuoa akamwambia mke wangu wewe nikutafutie ajira, akaona ajira ni upelelezi, ndo kaenda kukupana sasa na kule sasa ili ailinde ajira yake. Sasa ndo mwisho kule na mtoto yule kamchukua, na yule bwana alivyokuwa jela akamwambia, mimi ninavyojua kawaida ya wachafu wengi wana tabia ya kuvaa nguo safi. Sasa kimtazamo ukiona huyu ni mchafu ila amevaa nguo safi. Na nielewa sijui.
Naona kama unanichapa hivi. Watazamaji, mmeelewa hivyo? Tabia ya wasafi, wachafu wengi.
Wachafu wengi wana tabia ya kuvaa nguo safi.
Umesikia? Sasa sijui na wewe ukoje, lakini Madebe anazidi ya kufafanulia kuna shida hapa. Bwana Madebe, mimi nikuulize swali. Hii tasnia ikoje sasa hivi? Na watu wanapiga kelele, hakuna biashara tena.
Unajua tuko tofauti sasa. Mimi na utendaji wangu wa kazi.
Ndio.
Wenzangu wa awali wana utendaji wao wa kazi. Unajua mimi ndiye msanii pekee ambaye sikuwahi kuuza kazi kwa Muhindi. Na nilisimama kama vita kwa kile kinachoendelea, sikukubaliana nacho kwa sababu Muhindi yeye alivyoacha kuuza filamu ndo hao wote wanalalamika kwamba industry imekufa. Lakini kimsingi industry haijakufa. Lazima tuingie kwenye misukosuko ili tuijenge industry yetu nyingine. Unajua ashiakum si matusi, ila anayetoa bikra afaidi. Yaani ukweli unabaki hivyo kwamba anayetoa bikra afaidi. Kwa hiyo sasa tushirikiane kwenye kutoa hii bikra ili tukaitafute faida baadaye, tufaidi sasa. Ai misukosuko tutakutana nayo. Mimi nikitengeneza sinema simfikirii mtu. Wale walikuwa wanatengeneza sinema wanamfikiria mtu, kwa sababu hata mimi mwanzo kipindi hiko watu wanahangaika, mimi nilikuwepo. Ilifika hatua tunajua tunatengeneza filamu ya kampuni fulani. Hii filamu ya kampuni fulani. Kwa hiyo ile filamu ya kampuni fulani kwanza inahitaji hadithi. Inahitaji watu wakae kwenye cover. Yaani kwa kama tunauza still picture. Kwa hiyo ile hali nilivyoiona mimi nikawa najiepusha, sitaki. Mimi nishawahi kutengeneza sinema hiyo Kasumba. Nimepeleka watu wanasema kwamba hii haiwezi kuuza kwa maana kwamba uko wewe, mimi sijulikani kipindi hiko. Nikapewa hela niende nikamweke mtu maarufu, mimi nikagoma. Nikaitengeneza nikaenda kumpa muhindi mwingine ambaye nje ya Wahindi au yani kwa bei ya hasara. Yaani maana yake unaweza kutengeneza shilingi 1000 ukamwambia bwana nipe shilingi 50. Lengo lako lipo kichwani. Alivyoitoa ile filamu ikapendwa kuliko filamu zote. Nikatengeneza sinema nyingine inaitwa Hulka. Nilikuwa naenda kufundisha masuala ya ndoa. Target yangu ya sinema nzima nilikuwa nalenga kwamba kuambia watu kwamba ndoa ndio shule ngumu kufaulu, na ndio maana vyeti vyake unapewa kwanza, alafu mitihani inafuata. Kama ingeanza mitihani, hii shule hamna mtu angefaulu. Na nielewa sijui. Sasa nikajiuliza ili lengo langu litafikaje? Nikaenda kuuza tena kwa bei ya hasara. Kupitia hizi sinema mbili zikanitambulisha, Hulka na Kasumba.
Hulka.
Tena zikanitambulisha kwa wigo mkubwa, kwa sababu sasa Watanzania na watu wanaozungumza Kiswahili wakaona kuna kitu kwa huyu jamaa, wakawa wanakuja na jina langu. Sasa pale nikasema sasa mimi natengeneza njia nyingine, hao wakija watalipa gharama zile, wakija tena. Ndio nikaenda kutengeneza sinema, nikafanya utafiti karibuni mikoa kama 12 hivi, 16. Nikagundua tatizo hela, bei. Filamu ilikuwa inauzwa shilingi 5,000. Sasa nikacheki kimahesabu shilingi 5,000 kuna faida nyingi sana ambayo haina sababu. Nikakaa vikao pamoja na wenzangu wao. Wenzangu wakaonekana kubisha. Kisha kuna neno moja la Kiingereza likawa linatumika sana, inaitwa no price range. Kila mtu anafanya anachojisikia, hamna bei elekezi. Tukamwomba, mimi lengo langu nikawa naomba tushushe bei, lakini sasa wenzangu wana hela, mimi nina maneno maneno tu, alafu kitaswira sionekani. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaonekana huyu mpuuzi anatusumbua. Ndio nakumbuka tarehe 1 mwezi wa 7 tulikopo na Nape aligailisha maandamano ya sisi kutaka kwamba yani sinema ishuke bei, yeye akagailisha ile ikauliwa. Mimi nikasema mimi siendi kuandamana, inabidi sasa nitumie akili katika kuangalia hawa wana tatizo gani wa Tanzania. Nikasema tatizo bei, nikashusha bei. Filamu ya kwanza, yani mimi ndo msanii wa kwanza kushusha hii bei ya filamu, ambayo filamu ya kwanza inaitwa Inshallah. Niliandika hadithi ya fikra ambayo nilijua hamna mtu yoyote anaweza kupita hapa chini, yani kwa fikra nilizoziandika mimi Kwa sababu sinema yangu mimi naenda kufundisha fikra tu, naenda kutatua tatizo la kisheria. Niliandika ile hadithi na nilikopo na wasema mle ndani kuna magonjwa ambayo magonjwa ya fikra. Yaani watu wanaumwa yani, alafu watu baada ya kutibia hii hali wanasubiri ugonjwa wenyewe utokee ndo atibie. Kama mlishai kuiona inshallah.
Inshallah.
Ile ndo filamu ya kwanza. Mimi nilivyoshusha bei nikawaaminisha wa machinga ambao tumewabatiza hilo jina watu wanauza CD. Walivyochukua walivyopeleka majumbani, watu wakaona huu ndio ujumbe wetu na hii ndio nchi yetu na haya ndo matatizo yetu tunatakiwa yasuluhishwe. Sinema ikaenda sana, lakini mimi nikawa sipati kitu kwa sababu nimeamua kujitoa mwanga, yani naendelea kutoa bikra. Wale sasa walikopo juu, mimi nishabadilisha mfumo chini na watu wanapenda hizi, lazima hapa wafilisike, kwa sababu nilitoa CD kwa mbili ikawa moja, nikatoa kasha nikaweka box, nikaweka na kilailoni, ikawa inauzwa bei ya chini, bei ambayo nilipiga mahesabu kama utafanikiwa kuuza kopi 100,000 una faida milioni 49. Nikawa najiuliza huyu msanii mwenzangu anayetengeneza sinema zaidi ya milioni 49 ambayo yeye haimlipi. Nikaona hapa kuna ufahari. Kawaida ya wasanii sisi tulivyo, 90% tunajitahidi kusimama kuwa kama mawakala wa utamaduni wa watu. Yaani hatusimami kuiangalia jamii inataka nini ili tupate kusuluhisha matatizo, likitokea tatizo tuseme. Tunasimama ili tukipata pesa tuwaoneshe kwamba sisi tumepata pesa. Kwa hiyo sasa nikasema milioni 49 kwa watu 100,000 hapa Dar es Salaam kuna watu wangapi? Kweli sinema zikaanza kutembea. Sasa wao wakawa hapa wapiti, na huyu mwindi akawa na hasira akasema basi naachilia mbali biashara. Huko ndo anasema, lakini mimi nasema soko lipo, lipo sana. Tena ndo linakuwa kama kwanza tutazingatia utamaduni. Pili tutazingatia uzalendo. Ili soko lipo. Kwa sababu mimi nakwambia hivyo, mimi nimezunguka humu nchi za Kiswahili, wanataka Kiswahili na wanataka sinema za nchi yako, sio kopi. Leo kuna sinema, kuna kina John Liba sijui. Wanatengeneza sinema za ndani, wao sio watu hapa. Yaani wanatoka nje mtu anakuja kutufundisha fanyeni hivi, na sinema zao zinapendwa na zina ujumbe wao. Sasa sisi tunaenda kusimama kwa mawakala wa wao na wao wanakuja kusimama kwa mawakala wetu, lakini kimsingi soko lipo.
Soko lipo la filamu.
Lipo la filamu. Na Watanzania wanataka ujumbe.
Wewe unasemaje? Tanzania wanataka ujumbe kama Bwana Madebe alivyosema, na soko lipo. Haya bwana, wewe umezaliwa wapi? Mzalamu wewe, sijui Mdengereko wewe. Na hiyo unatuchapa tu hapa.
Amna. Mimi jina langu naitwa Madebe Athman Mbinga. Yaani ile katika msungu ile Athman Mbinga ndio jina la babangu mimi. Mimi ni Mwela.
Wewe ni mwe.
Ehe. Mimi Wazalamu watani zangu hawa. Sisi ndo baba zao.
Eh?
Wandengereko sisi ndo baba zao.
Usiniambie.
Wamatumbi hawa sisi ndo baba zao.
Eh?
Ehe, sisi hapa. Sisi ndo Wamakonde ambao ndiye watu pekee ambao walifanya hii nchi mpaka kuwa hapa. Ili nchi iendelee lazima katikati kuwe na Makonde. Kama kutakuwa na rais kutoka kwingine basi anayefuata lazima awe Makonde.
Eh?
Kutoka Mkapa akaingia ndugu yetu bwana Jakaya, mkewe akawa Makonde.
Eh?
Ameingia Magufuli, Majaliwa Makonde.
Eh?
Yaani lazima tuende hivyo ili tuelimishane hekima na busara na uswahili zaidi.
Hekima na Uswahili.
Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nimezaliwa mwaka 88, ni mtoto mdogo sana mimi. Ila nimekuwa.
Hekima imekuwa kichwani.
Kukua ni kuanzia shingoni kwenda juu. Kuanzia shingoni kurudi chini ni maumbile. Ambayo mtu anaweza akawa amechakaa tu. Ndio maana nilisema si kila mzee ana busara. Kuna wajinga nao wamezeeka.
Usiniambie.
Yaani ujinga ukiendekeza sana kwa mpumbavu, upumbavu hautibiki. Kwa hiyo inawezekana ukawa mzee, mtu akishakuwa mpumbavu ndio hivyo tu basi, hawezi kutibika. Kwa hiyo kukua kuanzia shingoni kwenda juu. Nimekuwa, nashukuru Mungu nimekuwa. La pili, mimi sikusoma, mimi nimesoma Kobeti. Memkwa, elimu ya watu walioiacha. Nimeishia darasa la 7, ndio cheti nilicho nacho. Sikuendelea na masomo kwa sababu za wazazi wenyewe.
Kwa sababu za wazazi tena.
Yaani wao wenyewe tu walitengana kipindi kile mimi niko mdogo, nikawasilishwa nikaenda kusoma elimu kwa sababu iliniacha, nikaenda kusoma Memkwa Lioness Mibulani ili nipate fursa ya kwenda shule ya msingi. Nikasoma pale, nikarushwa rushwa madarasa kutokana na upeo wangu. Na pili nimesoma sana madrasa, chuo yani. Nimesoma sana chuo. Kwa hiyo baada ya hapo nikahitimu darasa la 7. Nilivyohitimu sikuona sababu ya kuendelea tena kusoma kwa sababu kipindi hiko mama alikuwa ameshafariki, baba naye ndo anazongwa zongwa na matatizo matatizo. Unajua babangu mimi nimekuwa kama nimemrithi. Babangu alikuwa na tabia ukimaliza shule nyumbani kwake anakufukuza. Maana yake kishamaliza jukumu lako.
Unatakiwa uende kwa kaka yako au dada yako ukakae, amsaidie jukumu. Babangu mimi aliishi mwenyewe miaka mingi sana bila mwanamke, kitu ambacho nilijaribu kukifuatilia, hakutaka kuonesha kwa nini mpaka anakufa. Na alivyokufa alisema wanawake usiwaamini. Huyo babangu mzazi. Kwa hiyo akanijenga mimi kuwa na psychology ngumu kidogo, kwanza kufikiria kwa nini baba wanawake hakuwaamini. Na hata siku ambayo anaumwa, kwa sababu babangu mimi alikuwa na mapafu, alikunywa sana pombe, kwa hiyo mapafu yakalika. Kwa katika kulika ikawa jitihada za kwenda India, sisi hatuna kipato. Kwa hiyo tulichokifanya si kwamba yeye anajua mimi nakufa, kwa sababu tayari mapafu yamelika, alafu nina ugonjwa wa asili ambao lazima nife. Babangu mimi alisema kitu kimoja, Waafrika hatupumziki mpaka kiama. Kwa nini? Nikamuuliza, aliniambia kwamba unaishi, unatafuta maisha, unaanza unatafuta hela, unazeeka, unakufa. Baada ya kufa sasa upumzike, unabeba tena jukumu la kuwa mzimu ili kusaidia ukoo wenu.
Madebe, unakuwaje mzimu kusaidia ukoo sasa na wewe umeshakufa?
Sasa ikikukuta tatizo, ukienda katika njia za kimila unaambiwa nenda kwenye mizimu ya kwenu, ule mzimu ndo babu ambaye alitakiwa apumzike, sasa anakusaidia wewe. Kwa hiyo mzee aliniachia vitu ambavyo ni vizito, yani vikopo vina, nikijaribu kujiuliza afu nakosa jibu kwa nini mzee aliishi katika eneo hili. Hapa nikaanza kusoma vitabu vingi vya Kiswahili. Mimi vitabu vingi sana vya Kiswahili nimesoma. Na nilisoma kwa lengo la kutofautisha. Na ndio maana hata ukitazama sinema Nabii Mswahili niligusa kama maisha fulani yangu ambayo yule nabii aliishia darasa la 3, babake akamwachisha shule, akamwambia soma vitabu vya zamani. Kwa akawa anasoma na wakati anaousoma kwenye maandishi ni tofauti na ule anaouona. Sasa huwa katika maandishi unamfundisha mazuri, ule uliopo unaharibika. Kwa hiyo akawa ana hamu ya kuwaambia, ila umri wake unamkataza. Sijui unanielewa sijui.
Okay.
Vile vile mimi nina watoto watatu mpaka sasa hivi, na mke mmoja, na mwanangu wa kike wawili, wa kiume mmoja. Ila bahati mbaya
Sasa wewe, sasa hebu ngoja nikuulize. Wewe unasema na mke mmoja, shaka suna uitaki wewe?
suna mimi naitaka, yani inatakiwa ile suna ilivyo, inatakiwa mkeo akiwa anakuuziuzi na kukukera umpandishe cheo awe mke mkubwa.
Ah?
Maana suna kile ni cheo inabidi umpandishe mkeo awe mke mkubwa.
Awe mke mkubwa.
Sasa bado hajaniuzisha.
Ah.
Mimi nina watoto watatu, mama tofauti, kila mtoto na mama yake. Kitu kizuri ni kwamba nataka niunganishe taifa liwe moja. Kwamba huyu ndugu yake huyu, si babake yule. Kwa yule, ndio huyu. Kwa hiyo unaacha. Na bado nina malengo, natamani nipate watoto hata 10. Yaani nina mpango wa kupata watoto kama 10. Juzi hapa tarehe 1 nimeachia filamu inaitwa Kiberiti katika mtindo wa DVD. Ile filamu ya Kiberiti naenda kulenga, naenda kufundisha uzazi wa mpango haufai. Ukitazama ile sinema utagundua, yani mimi sinajua mtaalamu wa kutafasiri kwamba uzazi wa mpango haufai.
But wewe unashindana na dunia.
Asishindani na dunia, nataka tubaki katika wakati wetu. Masai anavyokataa kuja kusoma shule ya msingi, sio anashindana na dunia, ila mila zinamruhusu kuishi mule. Mungu amesema nendeni mkajaze ulimwengu, sio mkapange bajeti ya watoto, hapana.
Sasa huu ni kwamba budget inatokana na riski inavyokuja.
Sasa riziki, kila mtawala ana namna yake wewe kuwezesha kupata riziki. Kama leo unafika miaka 40 au una hata mtoto mmoja, na kwa maisha yetu ya sasa hivi bonus ya kuishi miaka 50 hadi 60 kutoka hapa, yani kutoka miaka 2000, yani uliozaliwa kutoka miaka 2000 hamna mtu, sina uhakika kuna atakayefika miaka 60. Umeelewa? Si kutoka mwaka 2000 kutokana na makemiko, makansa, magonjwa yanayokuja. Sasa anapanga bajeti ya watoto, anaenda kuzaa miaka 40. Mtoto tafasiri yake inatakiwa ifike hatua umtegemee. Sasa miaka 40 unazaa, manake wewe una miaka 10 tu hapa kuishi, manake unamlea mpaka unakufa. Sasa utakuwa unajipa tabu, umejiongezea mwenye matatizo. Na nielewa si sheria ya nchi yetu sisi kusoma mpaka miaka 25 ndo unamaliza elimu. Urais miaka 40. Tuombe umri wa urais upunguzwe kidogo. Tuiombe serikali ipungue umri wa urais kwa hali tukopo nayo. Tusiangalie kwa macho ya kawaida, tuangalie sasa kwa jicho la fikra. Unajua fikra zinaona mbali kuliko macho. Kwa hiyo kwa fikra zangu tuombe kama serikali itawezekana umri wa rais upunguzwe.
Bwana Madebe, unajua Madebe, tuwe serious. Kibiriti inakuja kuwafundisha watu kwamba kuna tatizo kwenye uzazi wa mpango. Na unaamini kabisa kuna tatizo kwenye uzazi wa mpango.
Kisayansi Kuna umri ukifika ukizaa lazima umwe kansa. Kusoma vitabu vya sayansi. Sasa kama tutabajeti, yani sina maana kwamba mtu, yani ninachokataa uzazi wa mpango umeleta watu wanatoa mimba kwa makusudi, wanakula madawa na zile dawa zenyewe zinaelekezwa, kuna za mwaka mmoja, kuna za miaka 5, kuna za miaka 10. Tuchukulie tu serious, mtu kala dawa ya miaka 10 akatia na miaka 35. Anasubiri miaka 45 ndo aje kuwa na mtoto mmoja ambaye miaka 60 anaitwa mzee, inatakiwa aishi kwa msamaha. Katika Nabii Mswahili nilisema kuna tangazo la kondom lipo katikati. Mimi nilifurahi sana ufafanuzi uliofanyika wa mtu akimpa mimba mwanafunzi, yule baba yake yule mwenye mtoto wa kike jela, mama yake jela, na yule aliyemtia mimba jela. Yule aliyemtia mimba miaka 30, baba yake 60, mama yake 60. Umeelewa? Yaani baba yake jela, mama yake jela. Kwa sababu ile hekima inasema sasa tukipromote hiki kitu sana, mwisho wa siku tutawaruhusu watu watumie kondom. Hiyo sasa ndo business imeingia hapo katikati. Kwa hiyo niliona kwa muona kwamba huyu alikuwa anataka watu wamalizane nyumbani, kwamba anayezaliwa, yani wewe kama babu, yani kama sinema inshallah nilisema baba anayemfunga mwanawe, anayemfunga mtu aliyemtia mimba mwanawe, yule mtu anaenda jela miaka 30, anabeba jukumu la kuilea mimba na yule mtoto. Huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa na bifu na babu yake, atamuita babu Mkuda amemfunga baba yake. Unaelewa sio? Sasa